Teseka, tumia mkono wa Idi ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0654861386. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum, mimi naitwa Sheikh Musa kutoka Baharu Maarifa. Naam, mimi natumia mkono wa Idi. Mkono wa Idi ni dawa mujarabu sana ambaye ametengeneza Sheikh Yusuf Diwani. Dawa hii inatibu vitu vingi sana kwa wale wanaume ambao wanaokuwa hawaendei tendo la ndoa vizuri. Dawa hii ya mkono wa Idi ni dawa mujarabu sana, na haijaacha pia kwa wanawake. Inatibu vitu vingi sana kwa upande wa wanawake, kwa wale ambao wakishashika mimba zao unakuta mimba zinatoka, na wale ambao wanaenda hada mara kwa mara na kadhalika. Dawa hii ya mkono wa Idi ni dawa mujarabu sana. Dawa hii ya mkono wa Idi inapatikana Charambe Foma kwa Sheikh Yusufu Diwani. Njoo ujipatie mkono wa Idi, ni dawa mujarabu sana. Njoo kwa Sheikh Yusuf Diwani ujipatie mkono wa Idi.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0654861386. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka wale wote ambao tumejisajili pamoja katika dua yetu ya awamu ya pili, dua naqdi sihri, kwa ajili ya kutegua tegua matego ya kichawi ambayo pia yamekuwa yakiwadhuru baadhi ya watu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atufanyie sahali na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, bila shaka wale ambao wapo katika ardhi ya Marekani, alhamdulillah, shughuli yetu tumeianza toka siku ya jana. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na imeenda vizuri kabisa, lakini tunaomba radhi kwa sababu mitambo yetu ilikuwa na shida kidogo, kwa hiyo hatukuweza kwenda live siku ya jana. Lakini kadhalika na leo tukaa tumeendelea kipande cha pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala majira ya mchana, lakini pia hatukuweza kwenda live kutokana na vyombo vyetu bado vilikuwa vinatusumbua. Lakini alhamdulillah, na hivi sasa ni hatua ya tatu ambayo tunakwenda kuimaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yako ewe ndugu yangu hapo ulipo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, weka nia Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondolee athari na mashakili ya kichawi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondolee athari na mashakili ya kishaitan. Allah akujalie nuru, Allah akuponye kutokana na maradhi ya aina mbalimbali. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ndugu zetu ambao pia walijisajili katika dua iliyopita na wakafanya utaratibu wao kupata kombe zao, na alhamdulillah katika maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali tayari wamekwisha pokea kombe zao na inshallah wameshaanza kuzitumia, na wengine tayari biidhnillah subhanahu wa ta'ala wameanza kuona matokeo mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika suala hili na wewe kania yaqinan wa imanan, hali una yaqini na imani ya kwamba tunayemwomba katika usiku huu ndiyo yule ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, lakini tunayemwomba ndio yule ambaye aliyemponya Nabii Ayub alayhi salatu wassalam kutokana na aina ya maradhi mbalimbali biidhnillah. Tunayemwomba ndio yule ambaye aliondosha athari na mashakili ya kichawi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hasa alipofanyiwa uchawi na Myahudi ambaye alikuwa akiitwa Labid ibn Asam. Kwa hiyo ndo tunamwambia Mola yule yule alotengua tengua hayo machawi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba ndiyo Mola yule yule ambaye alimpa ushindi Sayyiduna Musa alayhi salatu wasalam mbele ya wachawi, na Sayyiduna Musa akawashinda wachawi wote, fanqalabu saghirin, wakawa wadogo kabisa, wakawa watu waliodhalili baada ya Mwenyezi Mungu kutegua tegua matego yao ya kichawi ambayo walikuwa wameyatega kwa ajili ya Sayyiduna Musa alayhi salatu wasalam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kwako ewe ndugu yangu, yanakwenda kuwa haya tunayoyatamani na kuyataraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunyanyue mikono kwa pamoja, sisi pamoja nawe tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala, sisi pamoja nawe, na tumwambie ya Rabbi, tumekuomba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya Allah tunakuomba tujibu kabla ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuone muujiza wako, tuone maajabu yako, tuone majibu yako, tuone ya Rabbi katika yale utakayotuonyesha kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Insha Allah, sasa tukae vizuri na tuanze dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, hatua yetu hii ya tatu ya dua ya naqdi sihri biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaimalizia kwa utaratibu ufuatao. Mmoja, tutaanza na suratul Fatiha, kisha baada ya hapo tutasoma suratul Ikhlas, kisha baada ya hapo tutamswalia Bwana Mtume Muhammad, kisha baada ya hapo tutakuwa na kalimatul istighfar, kwa maana tutamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo tutakuwa na kalimatut tahlil, kwa maana la ilaha illa Allah mara kadhaa. Kisha baada ya hapo tutakuwa na saktatan yasira, kwa maana kinyamazo kifupi ambacho kila mmoja miongoni mwetu ambao tumejisajili katika dua hii tutaweka nia, ya Rabbi, nasi tutawekea nia kwa majina yenu bila kuyataja katika mtandao, lakini sisi tunayajua majina zaidi ya 70. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nawe ulipo hapo weka nia, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya mashakili yako. Allah ni msikivu. Allah anatuambia miongoni mwa dua mustajaba ni ndugu kumwombea ndugu yake bidhahril ghaib, aliye mbali, kwa sababu Mwenyezi Mungu humweka malaika, malaika huyo akiitikia amin amin amin. Allah tunakuomba tujibu, Allah tunakuomba waponye ndugu zetu, Allah tunakuomba watekelezee wao pamoja nasi haja zetu kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Allahumma rabbana inna nas'aluka fi hadhihi sa'ati sharifati al-mubarakati al-mu'azzama al-mukarrama.
Amin.
Ya qadi al-hajati ya mujib ad-da'wa.
Amin.
Ya muqil al-atharat ya man idha du'iya ajaba.
Amin.
Ya man idha suila minhu a'ta.
Amin.
Ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Amin.
Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Amin.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma
salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
wa sallim.
اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما.
آمين.
يا من على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضى لنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك على الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا Allahu al-malik al-haq al-mubin Muhammad Rasulullah sadiqul wa'dil amin.
آمين.
Nahya wa alayha namutu alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin.
آمين.
Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin.
آمين.
Allahumma rabbana ighfir lana wal walidayna jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
فاستغفروا ربكم إنه كان غفارا. أستغفر الله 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 أستغفر الله. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحي القيوم ونتوب إليه. Insha Allah tuweke nia, tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala atengue na kutegua matego yote ya wachawi ambao wametufanyia, wakadhuru katika suala la biashara zetu, wakadhuru katika kazi zetu, wakadhuru katika afya zetu, na hata kuleta farka katika familia zetu, lakini katika masala wakaharibu masala ya uzazi na mfano hayo. Ya Rabbi, ategue tegue machawi yote ambayo yametusibu sisi pamoja na ndugu zetu ambao tunafanya dua hii kwa ajili yao, ya Rabbal Alamin, kwa haki ya usiku huu ya Allah, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ya Allah, tunakuomba utujibu kabla ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Inshallah tuweke nia, tumwambie Allah katika yale ambayo yanatusibu. Jambo la kwanza, tujutie katika madhambi na makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya. Jambo la pili, tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la tatu, tumwambie Mwenyezi Mungu atufanyie yale tunayoyatamani na kuyataraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. نحلل بك أعقاد من الحسد والسحر الله.
نحلل بك أعقاد من الحسد والسحر
الله. نحلل بك أعقاد من الحسد والسحر الله. ما جئتم به سحر الله سيبطله الله. نحلل بك أعقاد من الحسد والسحر الله. نحلل بك أعقاد من الحسد
والسحر الله.
ما جئتم به سحر
الله
سيبطله الله. نحلل بك أعقاد من الحسد والسحر الله.
الله
نحلل بك أعقاد من الحسد
والسحر الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
إذا الشمس كورت
وإذا السحر بطلت
وإذا النجوم انكدرت
وإذا السحر بطلت
وإذا الجبال سيرت
وإذا السحر بطلت
وإذا العشار عطلت
وإذا السحر بطلت
وإذا الوحوش حشرت
وإذا السحر بطلت
وإذا البحار سجرت
Wa idha sihru batalat.
Wa idha an-nufusu zuwijat.
Wa idha sihru batalat.
Wa idha al-maw'udatu su'ilat.
Wa idha sihru batalat.
Bi ayyi dhanbin qutilat.
Wa idha sihru batalat.
Wa idha as-suhufu nushirat.
Wa idha sihru batalat.
Wa idha as-samaa'u kushitat.
Wa idha sihru batalat.
Wa idha al-jahimu su'irat.
Wa idha sihru batalat.
Wa idha al-jannatu uzlifat.
Wa idha sihru batalat.
Alimat nafsun ma ahdarat.
Wa idha sihru batalat.
Fala uqsimu bil khunnas.
Wa idha sihru batalat.
Al jawaril kunnas.
Wa idha sihru batalat.
Wal layli idha as'asa.
Wa idha sihru batalat.
Was subhi idha tanaffasa.
Wa idha sihru batalat.
Innahu laqawlu rasulin karim.
Wa idha sihru batalat.
Fi quwwatin 'inda dhil arshi makin.
Wa idha sihru batalat.
Muta'in thumma amin.
Wa idha sihru batalat.
Wama sahibukum bimajnun.
Wa idha sihru batalat.
Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin.
Wa idha sihru batalat.
Wama huwa 'alal ghaibi bidanin.
Wa idha sihru batalat.
Wama huwa biqawli shaytanir rajim.
Wa idha sihru batalat.
Fa aina tadhhabun.
Wa idha sihru batalat.
In huwa illa dhikrun lil alamin.
Wa idha sihru batalat.
Liman sha'a minkum an yastaqim.
Wa idha sihru batalat.
Wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin.
Nuhallilu bika aqad min al-hasadi was-sihri. Allah nuhallilu bika aqad min al-hasadi was-sihri. Allah nuhallilu bika aqad min al-hasadi was-sihri. Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naqadtu wa bitaltu as-sihra an haula'i ibadika an aynayhim nadhiratay wa an udhnayhim sami'atay wa an alsinatihim bayna fakkay wa an aydihim batishatay wa an rijlayhim mashiyatayhi wa an qulubihim bayna jambayhim min sihri al-ahrash wa min sihri ma jaa bihi al-yawm wa min sihri ma jaa bihi amsi wa min sihri al-alamati bil-unsi wa anqudu wa hullu sihra an-nisa'i al-mushmirati al-adhyal wa fa'ilati al-atham wa qatilati al-afrah wa sihra qilin wa qala wa sihra ma yu'malu fil awtar wa sihra ma yu'malu fil abram wa ma yu'malu fil muthuli wa ma yusawwiru fit tini wal ajin والشمع بطير مع من في الأودية وما رؤوس الجبال وما يقطع مع كسر الإبر وقطع المسامير وسحال الحديد عتيقه وجديده ومن سحر ما يعمل في ريش الهدهد والعصافير وأدمغة الفيل والحمير. وبطلت ذلك كله عن هؤلاء عبادك بعزيمة الله الجبار الواحد القهار. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من عمل ظلما. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب Musa wa Harun.
Amin.
Min sharri sihri kulli sahirin.
Amin.
Wa sahiratin.
Amin.
Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka.
Amin.
Wa kana wa'du rabbi haqqan.
Amin.
La ilaha illa Allah.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Nuhallilu bika aqad min al-hasadi was-sihri.
Allah, nuhallilu bika aqad min al-hasadi
was-sihri.
Allah, ma ji'tum bi sihru
Allah sayubtiluhu.
Allah, nuhallilu bika aqad min al-hasadi was-sihri.
Allah Allah,
nuhallilu bika aqad min al-hasadi
was-sihri.
Allah, ma ji'tum bi sihru sayubtiluhu.
Allah Allah,
nuhallilu bika aqad min al-hasadi was-sihri.
Allah, aqad min al-hasadi was-sihri.
nuhallilu bika Allah, ma ji'tum bi sihru
Allah sayubtiluhu.
Allah, nuhallilu bika aqad min al-hasadi was-sihri.
Allah, aqad min al-hasadi was-sihri.
nuhallilu bika
Allah.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن شاء الله tuweke tena nia, tumwambie Mwenyezi Mungu, tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shida na mitihani iliyotusibu, atengue tengue na kutegua matego yote ya wachawi yanayotuvurugia mafanikio yetu, yanayotuvurugia afya zetu, yanayotuvurugia mahusiano yetu, yanayotuvurugia kheri na neema mbalimbali. Allah ayaondoshe kwa hurma na utukufu wake na kwa baraka ya Qur'ani na usiku huu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Allah, tunakuomba tujibu kwa hurma na utukufu wako ya Allah. Al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
وعذاب القبر وعذاب الفقر وارزقنا نظرا إلى وجهك الكريم.
آمين.
اللهم ربنا انصرنا من شر الإنس والجن.
آمين.
ومن شر السحر والساحرين.
آمين.
ومن شر الآلام والأوجاع والأمراض والأسقام والعلل.
آمين.
ومن شر كل ذي شر ومن شر طوارق الليل والنهار.
آمين.
إلا طارقا يطرق بخير يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت شافي.
آمين.
فإنه لا شفاء إلا شفاؤك.
آمين.
شفاء لا يغادر سقما بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
آمين.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
آمين.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارة.
آمين.
نسألك اللهم بحق بسم الله أول ناندكنا رحمن.
آمين.
Na rahimu asiye mithali kwa jina lako Dayani.
Amin.
Nashtaki dhufu lhali biamradhi wa fuqudani.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na haja mpenali ya Rahman.
Amin. Ya
Umkidhie na haja mambo yawe sahalan.
Amin.
Umjaalie na faraja kila wakati abadan.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie atfali.
Amin.
Ya Rabbi, waondolee majuto wawe ni wenye nawali.
Amin.
Ya Rabbi, wapate wengi watoto wenye kheri na akili.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, jaalia shifa kwa kila mwenye maradhi.
Amin.
Dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi.
Amin.
Iwe kwake ni shifai kama sunna na faradhi.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliyorogwa uchawi umwepuke.
Amin.
Kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke.
Amin.
Bila miguu kusaga hata robo usibaki.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, na aliye na shaitani dua hii imuauni.
Amin.
Muondolee majini bila hata ya ubani.
Umdhoofu shaitani pande zote mwilini. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Na asiye na mchumba waijua nia yake, na asiye na mchumba mjalie ya Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, aliona kheri mchumba na hikma nyingi sana. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Nasaluka Allahumma bihaqqi bismillahi awwal, naandika na Rahman na Rahim ni mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki udhali dhalim na udwani. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote mwenye kutaka kutufanyia ubaya sisi na wale ambao tumesoma dua hii kwa ajili yao, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, zimpalie pumzi akauke chaukuni. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu na maadui zao kama wapo mjini wahamie mashambani, na kama wako mashambani wakimbilie mwituni, na kama wapo mwituni wakajitose motoni. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu na maadui zao ya Allah ya Rabbal alamin, wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishale ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhurba kuwatwisha. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Ya Rabbi, taqabbal dua hii pande hata mbinguni, pasiwe na kumwokoa adui pande zote duniani, imuingie kama mvua iingiayo mwilini. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote mwenye kutufanyia ubaya sisi na wale ambao tumefanya dua hii kwa ajili yao, ya Allah, huyo mjaze jufami, umpe Ummi Subiani, umpotoshe na ulimi na midomo kwa ndani, na malaika wa jahimu wamuingie matumboni. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu apige fimbo, avimbishe na matumbo, waadhibu kwa mafungu, kwa mapanga na mafimbo, wavuruge na ubongo, watumbue na utumbo. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya Rabbi, warehemu wazazi wetu, kadhalika mashekh zetu, na pia babu zetu na hata bibi zetu, aidan jirani zetu na waislamu wenzetu. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Insha Allah tumemaliza dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia sisi tunaomba dua, majibu yanatoka kwake Almaula Aljallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la msingi ni kuwa na yakini ya kwamba maadamu tumemwomba yule ambaye hashindwi na jambo, mimi naamini sina hata chembe ya wasiwasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuliyoyafanya yatakuwa kwangu na kwako wewe ndugu yangu ambaye tumefanya dua hii kwa ajili yako kwa yakini na imani, na ukaweka nia hali ya kuwa unataraji mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naamini ndani ya usiku huu wengi tutapata majibu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuchomoza alfajiri, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tujibu dua yetu, ya Allah tupe maksudi yetu. Baada ya hapa, jambo la msingi kwa nyote ambao mmeshiriki nasi ni kufanya utaratibu wa kutuma kile kiwango kinachohitajika kwa ajili ya kutumiwa kombe zenu, ili mambo yaende vizuri zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba tujibu, ya Allah tunakuomba tupe, ya Allah tunakuomba nusra kutoka kwako biidhnika alkarim. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, kutokana na dua maalum kwa watu maalum pale ambapo tulipoianza jana, na kutokana na mitambo basi kutokuwa sawa hatukuweza kuwa live, lakini pia na siku ya mchana ya leo tulikuwa pale Baharul Maarifa kwa Sheikh Yusuf Diwani, na tukiwa katika jambo maalum na watu maalum, lakini pia kutokana na masuala mazima ya mitandao hatukuwa live, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia wakati huu kuwa live mimi na Wewe tumeweza kuona dua maalumu ambayo tumeipata. Allah atujalie kila la kheri. Lakini pia tupo na Sheikh Yusuf Diwani kuweza kuzungumza naye. Je, wale wote ambao waliojisajili Sheikh, wategemee nini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Naam, al-akhi Sheikh Ramadhani, wale wote ambao waliojisajili watarajie mazuri kabisa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri ya nia walizoziweka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyat, hakika amali yote inafanikiwa kwa kiwango kikubwa kutokana na nia ya mtu aliyoweka katika jambo hilo husika. Kwa hiyo tunataraji biidhnillah kutokana na dua hii toka usiku wa jana mwezi 27 na asubuhi mchana wa leo, kwa kuwa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini na usiku wa kuamkia Ijumaa mosi, tukakusudia tumalizie katika hatua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini kwa walio wengi wale ambao waliojisajili makubwa yanakwenda kutokea kwao biidhnillahi alkarim.
Labda utaratibu baada ya dua hii, kuna utaratibu mwingine ambao Sheikh umeandaa?
Hakika utaratibu upo wa kila namna, lakini bado hatujakusudia rasmi kwamba kitachofuata ni nini baada ya dua hii, isipokuwa tu jambo bora la msingi ambalo napenda niwakumbushe ndugu zangu ni wale ambao waliojisajili, kuna ile sasa kiwango kwa ajili ya kupostiwa au kutumiwa zile kombe zao ili na wao ziweze kuwafika kama zilivyowafika ndugu zetu. Mathala mfano yupo mama yetu ambaye yeye yupo katika ardhi ya Australia, ambapo alhamdulillah leo hii tunapoongea kombe zake zimesafiri mchana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunataraji ndani ya siku hizi mbili itakuwa imemfika na inshallah ataanza kutumia, khairi itapatikana biidhnillahi alkarim.
Nikushukuru mwalimu.
Shukran sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani, hivyo ndivyo ambavyo amemalizia Sheikh Yusuf Diwani. Tulikuwa Baharul Maarifa Dua Center kwa ajili ya kupata dua maalum kabisa na watu maalum. Mimi niseme tuwe na imani na tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayejibu dua zetu. Inshallah tuungane pamoja kupata vipindi vingine hapa hapa Sheikh Yusuf Diwani Online TV.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.